Pasi kupoteza muda, naomba nimkaribishe Vida Nassari Mndolwa. Huyu ni mkurugenzi mwenza wa Woman in Balance Kitchen Party Gala. Karibu Vida. Makofi mengi sana kwake. Piga makofi mengi namna hiyo. Wow. Karibu.
Asante sana MC Eliudi. Habarini za mchana mabibi na mabwana. Habarini za mchana wageni kutoka Dar es Salaam Sisterhood. Habarini za mchana kikundi kilichotoka Singida kama sikosei. Pale mlipo, naona bado hawajaingia. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kina mama washiriki wa jukwaa la Women in Balance Kitchen Party Gala, wanenaji wa mada na wawezeshaji wetu wa leo, naomba mpunge mkono pale mlipo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi hii ya leo. Kwa niaba ya washiriki wa jukwaa la Women in Balance Kitchen Party Gala, ninayo heshima kukukaribisha kushiriki nasi katika hafla hii ambayo kwa mara ya pili inafanyika leo Dodoma. Mara ya kwanza kwa mwaka huu ilifanyika Dar es Salaam mwezi wa 3. Jukwaa la Women in Balance lilianzishwa mwaka 2011 kwa ushirika wa wanawake wawili ambao ni Dina Marios pamoja na Vida Nassari Mndolwa, mnenaji hapa, baada ya kutafiti changamoto za kina mama haswa katika majukumu yao ya kifamilia na harakati za kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, dhima yetu ya leo au ya mwaka huu inaitwa Be Extra, yani fanya zaidi. Hii kwamba tunamlenga mwanamke na kumhamasisha mwanamke kuchukua hatua zaidi ya ile aliyoizoea ili aweze kujinufaisha yeye pamoja na jamii yake. Napenda kukutaarifu kuwa leo tunao wasemaji mbalimbali watakaotufundisha masuala muhimu kwa ajili ya kumjenga mwanamke. Tutajifunza masuala mbalimbali yahusuyo afya ya akili, uchumi wa mwanamke, changamoto za uongozi kwa mwanamke na mengine mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukifuatilia utagundua kuwa jukwaa letu limepata umaarufu mkubwa kwa miaka yote 11, 14 kutokana na kuhusisha wataalamu waliobobea katika nyanja mbalimbali ili kuweza kuwapa wanawake zana muhimu za kujijenga na kujiimarisha kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunaweza kusema kuwa jukwaa hili linaunga mkono moja kwa moja juhudi za serikali na wizara yako katika kutoa elimu ya masuala muhimu ya kuimarisha mwanamke kiuchumi, kijamii na kiafya. Hivyo basi, mahali hapa ni nyumbani kwako kabisa na tunakukaribisha kusema nasi, kwani kupitia jukwaa hili ujumbe utawafikia wanawake wengi sana nchini Tanzania. Sisi jukwaa la Women in Balance tumegundua kuwa tuna tatizo kubwa la upatikanaji wa taarifa muhimu ambazo zinaweza kuwasaidia wanawake, watoto na makundi maalum kutopoteza haki zao pamoja na kujua wajibu wao pale wanapokumbwa na changamoto mbalimbali za kisheria ama kijamii. Taarifa hizo zipo katika miongozo ya wizara yako na zina nguvu kisheria. Kupitia jukwaa hili pamoja na programu hii za kimitandao, tupo tayari kushirikiana na wizara yako kuhakikisha kuwa taarifa hii inafikia wanawake wengi kwa usahihi ili wanawake waweze kuzitumia na kuwa extra. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya jukwaa la Women in Balance Kitchen Party Gala, napenda kuhitimisha kwa kutoa shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru pia Waziri Mavunde kwa kuweza kujumuika nasi. Tunashukuru wanawake waliosafiri mikoa mbalimbali kuja kujumuika pamoja nasi na wanawake wote wa Dodoma kwa support. Asanteni sana. Niweze kumkaribisha Mwenzangu Dina Marios ambaye naye ataongea machache, kisha atatukaribishia Waziri Mavunde ambaye atatusaidia kumkaribisha waziri mgeni rasmi wa leo. Karibu Dina.
Wanawake hoye! Wanawake wa Dodoma mmepooza au tuweke mziki kidogo? Wanawake wa Dodoma hoi hai! Hoi hai! Sawa, Vida, asante sana kwa mazungumzo mazuri ambayo umeyatoa hapa. Mimi ni Dina Marios, nilishajitambulisha, si ndio? Na wengi nimekutana nao, tushaonana, tushapiga picha, tushacheza. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wanawake wa Dodoma, wadhamini wetu, wageni wetu, walimu wetu wa leo, Jiwa punga mkono, Aunt Sadaka, wewe, Mama JJ, wanawake wote wa Dodoma waliotoka mikoa mbalimbali. Kuna ambao wametoka mikoa jirani kama Morogoro. Amna? Wapo eh? Sawa, tutaendelea kushirikiana mpaka shughuli yetu pale itakapokwisha. Mama Gwajima, Mheshimiwa, jamani, naombeni ukimya kidogo. Naomba ukimya. Thank you Mama Gwajima. Ni waziri wetu wanawake, na leo tunashukuru sana umekuwa mgeni rasmi wetu. Nimefurahi sana. Mara mwisho tulikutana Dar es Salaam wakati tunazindua kikundi account benki ya NMB, na leo tumekutana tena. Na kuheshimu, wewe ni mwanamke wa shoka, wewe ni mama, wewe ni dada. Jana nilikuwa na kuangalia kule bungeni. Yaani kuna namna niliguswa, nilihisi kama ni mimi nimesimama pale. Tunapoongelea swala la ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake, ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake, kila mmoja hapa anaguswa, si ndio? Ndio ama sio? Yes. Ni sehemu ngumu sana, yaani ni sehemu ngumu mno, yaani ni kipengele kigumu sana. Mimi ambaye niko kwenye media naona, nasikia, nashiriki, nashuhudia, naletewa, yaani ni sehemu ngumu sana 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 kuweza kuitatua. Ni kazi ya jamii nzima, lakini naomba kule bungeni watutungie sheria ngumu. Sheria ngumu. Sawa, waheshimiwa wabunge walikuwa wana mambo yao, lakini kule ndo sheria inatungwa. Watutungie sheria ngumu ili iweze kudhibiti huu ukatili, huu unyanyasaji wa watoto na wanawake. Kule ndo kunakotungwa na kule ndo kunakoamuliwa. Maana yake kule ndo sehemu ambayo inaweza kumlinda mwanamke na mtoto. Kwa hiyo wao wakiweza kukutungia sheria watakusaidia pia wewe kama waziri. Mimi nakuona unashiriki, unapambana, unaji-engage na akina mama, unakuja kwenye matatizo ya jamii na unayatatua. Uongo uongo? Uongo kweli? Yes. Hiyo ni pongezi yangu kwangu kwa leo. Wanawake wa shoka, tuko na mbunge wa hili jiji la Dodoma. Mnamjua? Unaweza kukuta kuna mtu yuko Dodoma hata hajui mbunge wake hapa mjini ni nani. Upo tu. Mnamjua? Nani? Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini na waziri wa madini. Nani kavaa madini hapo? Makofi, simama basi, simama mpigie makofi, simama mwanamke. DJ, asante. Mheshimiwa Mavunde aliona hii Kitchen Party Gala inakuja Dodoma. Akaniambia, Dina, mimi naomba nije nizungumze na wanawake wa Dodoma, jamii ya Dodoma, nikiwa kama mbunge wao, niwasalimie, niwaone na nina mambo ya kuwaambia. Kwa naombeni mumpe sikio na atatukaribishia pia mgeni rasmi wetu siku ya leo. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Waziri Dr. Dorothy Gwajima, waandaaji wa Kitchen Party Gala, Dada Dina Marios na Dada Vido Mndolwa, waheshimiwa wabunge wote mliopo humu ndani, wakina mama wote wa Dodoma na mliotoka nje ya Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kazi yangu ni kukaribisha wewe kuja kuzungumza na wakina mama, na nisingependa nichukue muda mrefu, lakini naomba nichukue fursa hii kwa dakika chache. Kwanza kabisa kuwapongeza sana Dada Dina na Vido kwa kazi kubwa zaidi ya miaka 14 ambayo mmeifanya ya kuwakutanisha wakina mama pamoja, kujadili changamoto zao mbalimbali, lakini pia namna nzuri ya kuweza kujikwamua kiuchumi. Ni miaka 14 ya mafanikio makubwa sana ambayo sisi tulioko huku nje tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo mnawagusa kina mama wengi sana hapa nchini Tanzania. Na kipekee kabisa nimefurahi sana mmewafikia mama zangu wa Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Na mimi niwaahidi tu kwamba nitaendelea kuwapa ushirikiano ili tuendelee kumgusa mwanamke hasa wa Dodoma mjini na mwanamke wa Tanzania kwa ujumla, tukimuunga mkono rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni icon kwa akina mama wengi, na ninaamini wengi mnafuata njia yake, na yeye amekuwa balozi wetu mzuri kumwakilisha mwanamke na namna ambavyo mwanamke amekuwa na uwezo mkubwa. Kwa mimi nachukua fursa hii kuwapongezeni sana, na niseme tu kwamba jukwaa hili limekuwa ni jukwaa kubwa, ni maarufu sana nchini Tanzania, na sisi wanaume ingawaje kitchen haituhusu, kitchen party haituhusu, lakini tumekuwa tukifuatilia sana. Kwa hiyo nakupongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. La mwisho nichukue fursa hii kuwaomba kina mama wote mlioko humu ndani ukumbini. Mimi kule kwangu Wizara ya Madini iko fursa moja kubwa sana, na fursa moja kubwa sana ya local content. Nikijumlisha migodi yote nchini Tanzania inatumia shilingi trilioni 3.1 kwa ajili ya manunuzi kila mwaka. Na sisi tumeweka sheria fedha hizi ziwanufaishe wakina mama. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba kina mama wote mliopo humu ndani muichangamkie fursa hii ya local content kwenye Wizara ya Madini. Sio kila mwanamke lazima akachimbe madini, lakini kuna kusambaza bidhaa, kuna kuuza vyakula na huduma mbalimbali. Hizi ni fedha ambazo tumezilenga ziwanufaishe wa Tanzania, na ninyi wakina mama ni nafasi ya kipekee kuweza kunufaika na fursa hii. Na tarehe 22 tutakuwa na mkutano mkubwa pale Arusha wa wadau wote nchi nzima kwa ajili ya kuweka mikakati ya namna ambavyo wakina mama, vijana na wazee wa Tanzania watanufaika na fursa hii ya madini. Kwa ni rai yangu kwako Dina na Vido, muweze kutumia fursa hii, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kumkomboa mwanamke wa Tanzania.